Sasa. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaviishi vitu hivyo ni ufunguo wa kufunga kila siku. Kwa hiyo kila unapohitaji maombi ya kufunguliwa una komeo za kutosha kwenye mfumo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hii inakupelekea uwe na muda mrefu na muda mwingi wa Mungu kutokufanya mambo kwenye maisha yote. Mungu anatamani sana na anataka sana uwazi wa maisha yako. Haleluya. Na ndio maana huduma zingine ambazo wenzetu wako na manabii huwa vitu vingine wanatumia kuvifunua kwa lazima. Yaani mtu tu amebaki na mambo yake, alafu baadaye anaambia wewe unafanya kitu fulani na kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na asilimia kubwa kwenye huduma hizo huwa zinawaacha wanadamu hoi wakifikiri kwamba hivi huyu ndiye anafanya mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni tofauti na namna unavyomtazama mtu kwa nje. Haleluya. Ziko aina za wanadamu ambao wanadamu hao wanapoishi huwa hawaamini wengine. Huwa hawaamini wengine. Ni watu ambao wanajiaminiki wao ndio kila kitu. Hawashaurikani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwa hawashaurikani. Kwenye maisha yako unaweza kuwa umekutana na rafiki yako, umeshamuonaga watu kikaa nao ukizungumza, ukimshauri jambo fulani, unakuta kabisa habebi la kwako hata moja. Ni watu fulani ambao wao hawashauri. Wanatenda wanavyojua, wanaishi wanavyojua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukatumia muda mwingi wa kufundisha, lakini ukija kusikia namna anavyoishi au ukija kujua namna anavyoishi, utajiuliza hata unavyomfundisha unamfundisha mtu gani? Kwa sababu kulikoni huyu mtu habebi hata hiki. Kwa sababu nishafundisha hivi, kwa nini niko hivi? Nishaelekeza, kwa nini nakutana hivi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mambo haya yamegharimu sana Wakristo kuto kufikia ndoto zao, watu kuto kufikia malengo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu kusema, Mungu kufanya lolote kwako ukaona Mungu kusema atafanya lolote kwako na ukaona hajalifanya, haimaanishi Mungu ameshindwa na imuondolei Mungu kwenye nafasi yake ya uwezo. Mungu atabaki kuwa ni muweza. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mungu kusema atafanya jambo kwenye Biblia yako unapoisoma, na jambo hili inawezekana ndilo unalolipitia na kwako ukaona halijafanyika, haimaanishi Mungu ameshindwa, na wala hilo halimuondolei Mungu nafasi yake ya kwamba si muweza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana tuko makanisani, kuna wakati unapoona wewe unapanda mlima fulani hivi, haiondoi yeye, anabaki kuwa nini? Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Inabaki tu kuwa Mungu. Sasa ishu kubwa ambayo nataka kuichanganua mimi na wewe ni kwa habari wapi tunasababisha Mungu asifanye. Nini kinapelekea sisi Mungu kuto kufanya? Ndio vitu ambavyo tunapaswa kuweza kujiuliza. Maswali ya kujiuliza, je, unajua njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu juu ya mambo yanayokusibu? Ni kweli watu wa Mungu ni waombaji kanisani, hususan unapobaini hao watu ni wa Kipentekoste. Ukisema mtu anajaribu alafu sio mwombaji na hajaomba, si kweli. Wakristo sisi tunaomba sana.
Kuwepo kwenye hilo jaribu kwa muda mrefu haimaanishi wewe hauombi. Unaomba, unaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unaomba, unaomba, na wakati unaendelea kuomba, kuna mazingira ambayo yanakupelekea wewe usikutane na haki zako, na hii ni kutokana na namna unavyoelewa Mungu afanyeje. Wakati mwingine tunao mifumo ambayo kwenye vichwa vyetu tumejijengea ya kwamba Mungu atafanya kwa namna hii.
Amen. Amen.
Mungu atafanya kwa namna hii. Mungu aelekezi kutatua tatizo lako, ungelijiweza kumaliza mwenyewe. Mungu ategemee maelekezo yao, yaani watu ambao wanafikiri namna ambavyo Mungu ndivyo anaweza kuwatatulia mambo yao, lakini kwa namna hii. Na ndio maana kuna namna ambayo tunataka Mungu afanye, na ndio maana pia tuko tayari kupokea maelekezo au sauti za wengine ambao wamebeba majibu yako. Sawa, wengine unawachukulia ni watu kama watu, kumbe Mungu amekuja kwako kwa staili hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Milango inayoruhusu wewe kutendewa na Mungu ukiwa tayari kuipokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Licha ya kwamba unasoma Biblia, inaweza ikafika wakati Biblia isiwe mlango wa wewe kutoka, lakini Mungu akatumia mtu kuwa mlango wa wewe kutoka. Kwa hiyo jua thamani ya watu na chukulia hatua zao, usione watu kama mabubu. Watu pia wanatumia kubeba majibu yetu. Ananiambia mimi, utasota sana kwenye hili jambo, utasota sana. Ananishauri nini mimi huyu? Ukimwangalia namna ulivyo ni vitu viwili tofauti. Usimdharau mtu. Mungu anaweza kukujaribu pia kutokana na tabia zako hizo za dharau, kuleta majibu katikati ya watu usioweza kuwazalia. Hao ndio wanakuja sasa kuleta majibu yako, na wewe ndio unawanyali, ndio unaonaga kanisani kama mazezeta fulani, kanisani kama magumu fulani, watanisaidia nini huyu? Mwingine anakuambia Mungu ameniweza, yeye anaona kabisa Mungu anasemaga na wewe, lakini sio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka nikwambie kulikuwa na shuhuda moja kwenye maisha yake. Jambo fulani linasumbua. Na kama natafuta solution yake hapati. Ijumaa nilikuwa naongea nakwambia hakuna mtu asiye na matatizo duniani hapa. Hakuna, sikudanganye mtu. Hata wewe Bakhresa mnamuona mnamchukulia kama tajiri sana, lakini naye ana matatizo, umfuatilie ujue. Uje kutana naye hata siku moja uulize anaishi maisha ya namna gani, usikii ndio ana relax, ana shida. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa sababu wakati mwingine ambao una uwezo wa kifedha, nataka nikwambie kuna vitu viko hapa duniani, fedha sio jibu. Fedha sio jibu. Ndio maana watu tunaishi kwa kutegemeana. Hata maskini ana maana kwa tajiri kama tajiri atakuwa na adabu. Kama tajiri atakuwa na adabu. Kwa sababu kuna wakati tunaona namna ambavyo tajiri hawezi kuzizoa takataka zake. Kwani tajiri hazalishi takataka? Lakini ikifika pale nyumbani unatakiwa takataka hizo zizolewe. Bado panahitajika mtu wa hali ya chini ambaye takataka zile anaweza kuzizoa kwa mikono.
Amen.
Na ndio nyumbani kwake kutaoneka maana. Kwa hiyo lazima aone thamani ya yule mtu ambaye unaona wa chini. Ni wa maana sana kwako. Ni wa thamani sana kwako.
Yes.
Kwa hiyo hiyo kukosekana tu kwa wewe kutokuwa na uwezo wa kuinama ukaizoe, hiyo pia ni shida yako wewe tajiri.
Amen. Amen.
Ni shida yako. Kama leo huyu maskini, huyu mtu wa hali ya chini akigoma kuzoea hiyo takataka, uwe na uhakika mazingira yako sasa hivi utakuwa sio mazingira ya binadamu. Kwa sababu mauchafu ya kijana nyumbani kinatoa tafsiri ya mtu anayeishi hapo nyumbani, kuonekana hana utashi sawa sawa. Huwezi kuishi na mitakataka na miizi imejaa hapo nyumbani halafu haizolewe, halafu bado watu wakakuona wewe ni wa thamani, mtu mwenye.
Mfano utawasumbua wengi kueleweka, niulete mfano huu mzuri. Mtu mmoja alikuwa anatafuta kazi, anatafuta kazi, alikuwa amefanya kazi sehemu akaachishwa, na ni mtu mwenye hali ya namna fulani, amesoma. Kama unavyoweza kuona wengine wakisoma elimu inakuwa jaribu, kwa sababu tu kusoma kwake unakuta anapiga Kiingereza mbele hata ya wazazi wake. Sasa wazazi wake hawakusoma, walijibana, wewe wakupeleke shule, leo unaongelezea Kiingereza. So kwa mama yako yuko pale kijijini, huna adabu, eh? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wewe mepeka mbele na you know yako. Yaani mimi nilipoteza, niliishi maisha ya ajabu ili wewe ujue you know. Sio niongeleshe mimi, ukatafutie hela maisha, mimi niletee hapa na kamwene yangu na mnogage yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usipambane kuniletea mambo yako ya utovu wa nidhamu. Mama atabaki kuwa mama, baba atabaki kuwa baba. Kukupeleka ukasoma mpaka Uganda, usituletee Uganda kwa mzazi wako yuko pale Moshi, yuko pale Kigoma, yuko pale Mwanza kijijini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Akasoma baada sasa amefanya kazi sehemu, ameachishwa. Sasa ameondoka sasa pale, anaenda sehemu anatafuta kazi. Jamaa alikuwa na hoteli yake kubwa sana kwenye hilo eneo. Sasa anatafuta watu ambao kwenye hoteli yake. Unajua hii biashara ya kihoteli inahitaji sana ukarimu na unyenyekevu, kwa sababu watu wengi wanakuja kwenye hilo eneo, na ili eneo liende kwenda vizuri inahitaji watu ambao wanaelewa jinsi ya kuzungumza, jinsi ya kuzungumza. Eneo lilikuwa na uhitaji wa mtu huyo wa nafasi aliyonayo yeye kielimu, lakini tatizo alionayo ni tabia, tabia. Na tabia hiyo ni tabia ambayo amejiwekea yeye kuwa sehemu ya maisha yake, habadiliki, haonyeshi, hatufanyeje. Unajua kuna vitu ambavyo hata wazazi wamehangaika na sisi mpaka nyakati za leo, mpaka amekubali unaolewa au unaoa, hajui, yani haelewi, yani kwamba ni basi tu aibu niliyoikuta kupitia uzao wa wewe mtoto, ndivyo ambavyo na mtoto huyo anaenda kukutana naye hapo nyumbani, kwa sababu nimeongea mimi mpaka nimefika mwisho, na sasa ndio nasikia kijana wangu nataka kuoa, lakini kiukweli mpaka sasa hivi unakojoa kitandani, unakojoa kitandani. Tumeshafikiri mama wa namna hiyo, na mama ndio anakaa na watoto kwa malezi, lakini inafika wakati kijana huyu ni kikonyozi, mpaka inafika wakati wa kuolewa, na anasema sasa, mama, mimi nataka kuoa. Hawana namna ya kuzuia. Sasa mama, usiolewe, usioe. Sasa nataka kuoa. Harusi inapangwa na siku ya harusi mama anasherehekea, lakini hana raha. Anajua huyu mdada huyu wa watu anakwenda kukutana na hiki kitu ambacho mimi kama mzazi nimesaba nacho, nimesota nacho, na sasa sielewa atakibebabje. Mimi niliishi nacho kama mwanangu, sasa yeye anaenda kukichukulia. Nimeambia kwenye familia kuna mambo mengi, mambo magumu, mambo mazito. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamaa ameenda mpaka pale, amefika akagonga milango. Siku hiyo jamaa ametoka pale akawa pale mlima, akajifanya.